Yesu asifiwe sana. Nataka kuleta highlight ndogo tu kuzungumza na watu fulani, na kuna baadhi ya watu ambao niliwahi kuomba nao nikaja kuona matatizo ya watu wengi, mateso ya watu wengi ambao wanapitia ni kwa sababu kuna maneno ambayo walijinenea, kuna maneno pia walinenewa na watu bila kujua. Na katika familia nyingi kuna watu walinenewa maneno wakaona ya kwamba hayo maneno ni ya kawaida, na wengine watu walipita katika ugomvi, walikutanana na ugomvi fulani kimaisha, wakatamkiwa maneno na baadhi ya watu, lakini wakakaa kimya, wakufanya chochote kwa sababu hawakuelewa ufahamu, hawakuelewa nguvu iliyo nyuma ya maneno. Lakini nataka kwa dakika hizi fupi upate ku highlight haya mambo machache ambayo nitayazungumza ili uweze kuelewa. Ni lazima kwanza uelewe ya kwamba maneno yanayoongelewa na watu ni unabii. Ni lazima ujue kwamba kila neno ambalo mtu anazungumza ni unabii, ambayo mtu ananena ni unabii, kwa sababu unabii sio tu kile ambacho unachokiona mbele, lakini pia ni unabii katika kutamka maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tupitie maandiko mstari mmoja katika kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 63. Maandiko yananiambia hivi, yanasema, roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Katikati ya waandishi wa Injili ine, mmoja ambaye alitafakari kabisa, ambaye ameongea maneno mazito au amefunuliwa zaidi, wanatheolojia wanajua ni Yohana. Ameongea vitu vizito katika kumfunua Kristo, katika kufunua mambo makubwa katika Injili au katika kazi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Sasa katika huu mstari hapa, Yesu iko anazungumza na watu, anawaambia ya kwamba mwili haufai kitu. Anasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Kisha anamalizia kusema ya kwamba maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno hayo ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo kumbe tunajua maneno yanayoongelewa ni roho. So, kwa sababu Yesu ni Mungu, Yesu ni uzima, ndani yake kuna jawa uzima. Maneno aliyoyaachilia ni roho, lakini pia ni uzima. Maneno ambayo shetani au wachawi wanayoyaachilia ni roho, lakini ni uharibifu. Kila neno analolizungumza mtu ni roho, na hiyo roho inategemea ni aina gani ya maneno, kwa sababu neno ni roho. Mtu anapoachilia neno ni roho, ile roho inaenda kuumba vitu katika ulimwengu wa kiroho. Mwili hauumbi, lakini kinachoumba vitu katika ulimwengu wa roho ni roho. Ndio maana Paulo anasema katika kitabu cha Wakorinto sura ya 2 mstari wa 10, anasema roho Mungu aliyetufunulia mambo sisi, alitufunulia yote kwa roho. Mafumbo yote ya mwili aliyafumbua ni kwa roho. Sasa nataka kuuliza, huwa unazungumza nini? Na unapokuwa unapitia mateso huwa unazungumza nini? Maana kila maneno anayoongea mwanadamu ni roho. Kila neno analoongea na mtu yeyote ni roho. Inategemea huyo mtu ameongea nini. Ndiyo maana maandiko yanasema ya kwamba jinsi ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kuna mtu kabisa unajua unapitia changamoto fulani, lakini umekaa ndani ya chumba chako cha ndani unaanza kujinenea maneno mabaya. Unaanza kusema ya kwamba mimi ni mtu wa magonjwa tu, mimi ni wa kuteseka. Sikia nikwambie, hayo maneno hayaendi bure. Hayo maneno katika ulimwengu wa roho, ardhi inaandika na anga linaandika, kisha hayo maneno yanaanza kukutafuta. Ghafla unaona hali yako inaendelea kubadilika, inazidi kuwa mbaya. Unafikiri tu ni hali ya kawaida. Wengine wanasema Mungu ndo amependa. Hapana, Watu wengi wamepitia changamoto katika maisha kwa sababu ya maneno ambayo waliongea. Kwa sababu maandiko yananiambia ya kwamba watu wa Mungu wanaangamia, si kwamba wamelogwa, si kwamba wanachanganywa, si kwamba wanaonewa, si kwamba kuna mahali ambapo wamekwazwa, lakini maandiko yananiambia katika Hosea ile sura ya 4 mstari wa 6 inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Na maarifa ni elimu inayokuja katika neno ambalo lilolisikia, neno lilolisoma, neno lilojifunza. Na maarifa yetu sisi wana wa Mungu, maana hekima yetu si kama hekima ya dunia hii, ni hekima ya Mungu. Kumbe tunajua maarifa yetu inatokana katika kulisikia neno la Kristo. Ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo anasema ya kwamba na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Mmewahi kukutana na maandiko ambayo yanasema mtayatolea hesabu maneno yenu siku moja? Unajua ni maneno ya aina gani? Ni yale uliyokaa ukaanza kujinenea. Kuna watu watajiuliza, sasa mbona mimi sikuwahi kunena? Sikia nikwambie, kuna watu wanasema ninatania tu. Katika ulimwengu wa roho hakuna kitu ambacho kinaitwa nilikuwa ninatania ama sikuwa serious. Hakuna kitu kama na hicho, mpendwa. Toa utoto, toa utani katika maneno. Mtu anapokunenea neno mbaya, mwambie hilo neno sio langu, mimi ni hivi, mimi jinenee maneno. Maana maandiko anasema aliye tajiri aendelee kusema ni tajiri, aliye maskini aseme mimi ni tajiri, aliye dhaifu aseme mimi nina nguvu, aliyepungukiwa aseme mimi ninavyo. Umewahi kukutana na andiko hilo na unajiuliza kwa nini maandiko yanasema, kwa nini Mungu amesema aliye maskini aseme ya kwamba mimi ni tajiri? Kwa sababu katika maneno kuna nguvu. Maneno ni roho, maneno yanaumba. Mungu alipoumba hakuumba tu kwa sababu ana nguvu, aliachilia nguvu. Hapana, aliumba vitu ni kwa neno, ni kwa neno alikuwa anatuma neno. Maandiko yananiambia katika kitabu cha Ibrania sura ya 11, maandiko yanasema vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu vinavyoonekana, bali viliumbwa ni kwa neno. Lile neno, Mungu alikuwa anatuma neno, alikuwa anaituma ile roho, inaenda, anapachilia yale maneno, inaumba vitu katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili vinafanyika. Kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, utaelewa ile andiko na muktadha, context ulio nyuma ile andiko, ambapo anasema kwa Mwanzo 1:26 pale anasema na tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Lakini kwa sura ya kufuatia ndio maandiko sasa inaonyesha kwamba mwanadamu anaumbwa, lakini kwa sura ya kwanza anasema tumuumbe mtu kwa sura na mfano wetu. Sasa mtu hakuumbwa katika ulimwengu wa mwili pale pale, lakini katika ulimwengu wa roho mtu alikuwa ameshaumbwa kwa neno, kwa sababu neno ni roho. Hapana kucheza na maneno, kwa sababu maisha yako yanategemea na kile unachokizungumza. Usikiri kile unachokipitia, bali kiri kile unachokiamini, maana kile unachokiamini kina nguvu sana kuliko kile unachokipitia, kuliko hayo magonjwa unayopitia, kuzidi hayo mateso unayopitia. Confess what you believe, because what you believe it's so powerful more than what you are passing through. Ulimwengu unatekwa na maneno. Ulimwengu unatekwa na neno. Aseme roho ndiyo itiayo uzima, na pia hiyo hiyo roho ndiyo inayoleta uharibifu. Aseme maneno hayo ninayowaambia ni roho tena uzima. Mpendwa, huwa unazungumza nini? Mpendwa, huwa unaongea nini? Mpendwa, huwa unanenewa nini na watu? Watu wanapokuongea wanakuambia wewe ni maibobo, sijui wewe utazidi tu kuteseka, sijui wewe ni kafala, sijui wewe ni... Hayo maneno unayaona namna gani? Maana hayo maneno ni unabii. Mungu anamwambia Ezekieli, itabirie mifupa, itabirie mifupa. Ezekieli akasema katikati ya bonde kuliojawa na mifupa mikavu, akasema enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Mtu wa Mungu, kuwa makini sana na maneno unayonena, maneno unayoambia watoto wako, maneno unayoambia watoto wako iangalie sana, usiropoke ropoke. Adui asicheze na ulimi wako. Unapoona kabisa umeongea neno mbaya, liondoe, liretire na uithibitishe neno la kweli, neno nzuri lithibitishe kwa maombi. Neno mbaya cancel, haribu, kataa. Mtu anapokutamkia maneno ambayo ni yako negative, maneno ambayo ni asi, mwambie hapana, ndugu yangu, hapana. Unaweza kuwa uko sehemu ama wewe ni mfanyakazi, bosi wako anapita na kwambia wewe uko mjinga tu, wewe ni mpumbavu. Mwambie bosi, samahani sana, mimi siko mpumbavu, asante. Unatoka unaondoka, unatoka tu unaondoka, just it's like that, unaondoka, unamwambia tu, sio kwamba unaacha kazi, unamwambia bosi, samahani, naweza kusema neno, anakwambia okay, unamwambia ndio, mimi sio mjinga ama mimi sio mpumbavu, asante. Basi hilo neno tayari umekwisha kulicancel, hilo neno tayari halina nguvu tena. Maana wachawi wanachofanya, wanatuma maneno katika ulimwengu wa roho. Yale maneno yanaanza kuwatafuta watu. Unapokutana na wewe, hauna Mungu, hauna neno, hauna Kristo ndani yako ambaye ni neno la Mungu, hauna Kristo ndani yako, yale maneno yanakurarua, yanaenda na wewe. Kwa hiyo nataka kukuambia leo, kiri kile unachokiamini. Usiwe mtu wa kujinenea, hata kama unapitia kipindi, unapitia majonzi. Maana kipindi ambacho watu wanapitia majonzi ndio hapo adui anatake advantage na kuanza kutumia ulimi wa mtu. Maana ulimi unafananishwa kama moto, ulimi unafananishwa kama mshale. Yakobo anazungumza hiyo kama mchungaji wa kanisa, na mimi natumwa ili kukuambia, jihadhari sana na maneno unayoongea, maneno unayoambia watumishi wa Mungu, maneno unayoambia mume wako, maneno unayoambia mke wako, maneno unayoambia watoto wako, maneno unayoambia wanafunzi wako, maneno unayoambia washirika wenzako, maneno unayojinenea wewe mwenyewe, unayonenea na wengine. Jihadhari sana na hayo maneno, jihadhari sana na hayo maneno. Kwa hiyo Mungu wangu akubariki sana. Jitahidi kuwa mtu mwenye kusoma neno ili neno la Kristo likae kwa wingi ndani yako. Unapozungumza, uzungumze neno la Kristo ambayo ni habari njema, ili mtu mwingine anapolisikia limjengee imani, limjengee maarifa, limjengee tumaini, limpe tumaini, limuinue, sio kumtoa machozi, sio kumfunga kimaisha, sio kumrudisha nyuma. Mungu.